Wachezaji kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara wameendelea kuleta surprise. Hapa ninazungumzia wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kucheza mataifa yao. Namna ambavyo wanapokelewa, unaona tu kwamba kuna jambo haswa ambalo lipo kwa upande wao, hasa kutokana na namna ambavyo walimu wao, wachezaji, hasa namna ambavyo wanapokelewa. Sasa tunafahamu Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mmoja ya mshambuliaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa baada tu ya kutua ndani ya timu hiyo ya taifa, kuna jambo ambalo limejitokeza ambalo ni mimi kama kawaida yangu nitakwenda kukufahamisha hapa lile jambo ambalo limetokea kwa upande wa Fiston Kalala Mayele baada ya kufika tu. Sasa kabla hatujakwenda kuangazia moja kwa moja kwa kile ambacho kimetokea huko, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii. Fiston Kalala Mayele tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa ni kivutio ndani ya timu ya Yanga, lakini pia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Swala ambalo lilikuwa linasubiriwa ni kumuona mchezaji huyo akiitwa kwenye upande wa timu ya taifa ya Kongo, nini haswa ambacho atakifanya. Na kweli kilichotokea, akaweza kuwekwa moja kwa moja kwenye kikosi na kocha Marcel Tisserand baada ya kuvutiwa zaidi na uwezo wake, hasa kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza mchezaji huyo. Sasa Fiston Kalala Mayele baada ya kufika tu ameweza kupokelewa vizuri na wachezaji, na huku wakiwa wanamwimbia nyimbo. Unajua zile nyimbo za Kikongo namna ambavyo wanaimba, watu wanakuimbia pale nini nini, maneno mengi. Kwa hiyo hayo mambo ndio ambayo yaliweza kutokea, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wakawa wanaongea vizuri. Alikuwepo Meschack Elia ambaye anakipiga Young Boys, wanazungumza na Mayele. Alikuwepo pia Yoane Wissa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Brentford, anazungumza na Mayele. Washambuliaji hao ambao wapo kwenye ubora wakawa wanazungumza naye baadhi ya vitu kwamba vipi, story nyingi, lakini pia hata kina Makabi Lilepo nao pia walikuwepo. Lakini wakati huo Masuaku ambaye anakipiga ndani ya Besiktas wakawa wanazungumza mambo mengi na Fiston Kalala Mayele. Kama ambavyo unajua kuna ule utani utani kidogo watu wanakupitishia, wakamwambia vipi, muda wako nao kucheza Ulaya. Baadhi tu ya wachezaji wa timu hiyo ya taifa ya DRC Congo wakiwa wanamwambia hivyo. Lakini pia fahamu kwamba kwenye timu ya taifa ya Congo wapo wachezaji wengi, lakini Mayele amepokelewa kiutofauti hasa kutokana na namna ambavyo wameweza kumpokea. Fahamu pia kuna wakina Bagio Siadangusia, golikipa wa TP Mazembe, Chance Mbemba wa Marseille, yupo Jordan Koko wa Ludogorets, tunafahamu pia Henock Inonga kama kawaida yupo, Gaël Kakuta wa Amiens pale ya Ufaransa kama kawaida yupo. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza nikasema kwamba imeimarika kweli kweli, hasa kutokana na namna ambavyo wachezaji walivyo. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Mayele amepokelewa vizuri na wamemfurahia na wanasubiri kuona nini hasa ambacho ataweza kukifanya. Ni kwa mara nyingine kwa upande wa Mayele ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo swala pekee ni yeye tu akiweza kuonyesha uwezo mkubwa, basi tunaweza tukawa tunatarajia kumuona mara kwa mara kwenye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Imekuwa ni habari nzuri kwa upande wa wanayanga kuweza kumuona Mayele ameendelea kusalia kwenye timu ya taifa.